Kwa sababu hajanitafuta na uongozi wake. Yaani msemo unarudia mpaka waseme. Hapa sichekeshi, niko serious. Wengine wanaona kama unachekesha, sichekeshi. Jamani, hii kazi lazima heshimu kazi, wasanii lazima naona kwamba mshajua kwamba mziki unaenda sambamba na comedy. Kwa hiyo lazima watuheshimu.
Sawa bwana, kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa sababu najua kuna watu wengi ambao wanavutiwa na hilo. Tunaona hata kwenye akaunti nyingi za mtandao wa kijamii watu siku hizi wanachukua video yako, wanaunganisha na video zao, halafu then stories zinaenda mjini. Ile nayo pia inabidi wakulipe Kago.
Kwa wale sijajua na brand, ujue mambo kama unaangalia brand, unaona. Kwa misemo kama mimi msemo wangu umetumika sana. Yaani hata kwenye sumu ya panya mtaani unaikuta. Unaona matangazo ya watu. Sasa kuna vitu vingi sasa hawa wanapush. Sasa
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni tunaye Kago ambaye amelalamika na kudai ya kwamba ameibiwa msemo, na of course kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama kile ambacho kimefanyika, namna ambavyo alikuwa anaimba, Kago akaja na makaratasi akidai ya kwamba ule msemo ni wa kwake na aliyeutumia hakufata sheria yoyote ya kuweza kumtafuta kwa ajili ya kuomba ili aweze kutumia.
Leo sio ya kuchekesha, naomba niwe serious kidogo. Kwenye sanaa tunajua watu tunatunga vitu mbalimbali, tunatunga misemo. Na mtu akitunga msemo wake naomba umheshimu. Kuna msanii sijui anaitwa Mavokali, sijui Mavokali. Ametoa wimbo ambao unaimbika na msemo wangu wa bado hujasema. Na wametoa, hawajanitafuta uongozi wake wala yeye mwenyewe bwana kunipigia simu bwana na 1 2 3. Kwa hiyo nataka niwaambie tu na msemo mimi nishausajili upo kisheria na stakabadhi zote ninazo.
Hamjasema bado, bado hamjasema, hamjasema, na mtasema, na mtasema mpaka mseme.
Na stakabadhi zote ninazo. Kwa hiyo nataka niwaambie tu Mavokali na uongozi wake, msemo upo mikononi mwangu na msemo ni hatimiliki ya kwangu mimi. Wameutumia bila kunitafuta. Kwa hiyo niwaambie tu sheria itafuata mkondo wake. Nipo serious, chekeshi, ili jambo ni serious. Guys, mtu akitunga kitu chake naomba mkiheshimu. Mpigie simu mhusika bwana, 1 2 3 nataka nifanye kitu fulani. Sasa wao wamefanya tu moja kwa moja. Hawajanitafuta, hawajanifanya nini. Kwa hiyo Mavokali na uongozi wake naomba tu mjiandae. Sheria itafuata mkondo wake. Na hapa sichekeshi, nipo serious. Ili jambo sasa naona sasa mnaona kama mnatudharau sasa makomedia, mnatuchukulia poa. Kwa hiyo guys, ndio hivyo. Naomba tu tuendelee kuheshimu kazi za watu na tuheshimu kitu mtu anachofanya. Yeah.
Tunaye my brother.
Mambo vipi?
Maisha yanaenda.
Kama kawa.
Kaka, imekuwaje kwanza unalalamika kitu kama hicho ndugu yangu?
Lazima walalamike kwa sababu sisi si wasanii, unaona. Tunapata shida sana kutunga hizi content. Unaona? Yaani so content tu. Yaani tunapata shida pia hata kutafuta hilo jina. Unaona? Kwa hiyo mimi sio kama nimelalamika sana kwamba najua kwamba asamini tu kile tunachokifanya. Unaona? Yaani wewe unajua makampuni mengi nimefanya nao msemo ule.
Yeah.
Mengi sana walinifuata hata kwenye dabi ya Simba na Yanga walinifuata, tukakaa mezani tukamalizana. Sasa unatokea msanii mmoja from nowhere, unaona? Unaingia studio, unarekodi na video tena, una shoot, una post teaser, hujanicheki, sasa inakuwa hai make sense. Alafu sitoshe tusichukuliane poa. Yaani wasije kutuchukulia poa makomedian ni kwamba watu fulani ambao yani wapo wapo. Sisi tunapata shida sana kutoka content. Aliteleza tu pale kutonitafuta.
Hivi umesema Simba walikutafuta?
Ile ilikuwa Azam.
Azam na bado kutafuta.
Jumla ya Azam ndio walibeba dabi ile. Oh, walinitafuta, tunaenda kuna manager tukaongea fresh. Ndio maana mpaka nikapost mwenyewe nikasema nafurahi sana kufanya kazi nao. Sasa inatokea msanii mwingine kwa sababu yule msanii anapata hela. Yaani sije kwa sema eti oh sija hamna kiwana, hii biashara, hii business. Yaani hii biashara sije kwa sema oh mwanangu sije nini, hamna mwanangu, wewe unaingia YouTube unaingiza hela, bwana niite 1 2 3 tuondoke mjini. Bwana nimetumia msemo wako. Vipi imekaaje? Sasa unakuja unatoa kila kitu. Mimi nimemind. Yaani mimi sijaongea, sija kuongea hivi.
Watu wote wanajua kwa sababu mtu fulani ambaye, lakini vile anakuwa ananikosea. Mimi sitaki kuongea sana.
Baada ya kuzipost kwenye akaunti yako ya Instagram, kwa sababu nimeiona kwenye akaunti nyingi sana za mitandao ya kijamii, especially lakini Instagram imeenda viral. Baada ya kuposti, ni hatua gani ambayo wameichukua wao?
Watu hao unaona wamekaa kimya sasa, wanaona kama wanakuwa wanazidi tena kudharau. Unaona, hata kama wangekuwa vile wangenicheki bwana, moja mbili tatu tumeteleza, lakini uongozi wake mwenyewe amekaa kimya na mie ananzidisha tu kupiga hatua mbele za kisheria. Naona tu huko mbele tuonaje. Nishaongea na mwanasheria wangu, hili jambo tunalifikisha penyewe, kwa sababu ile biashara mimi msemo nishausajili. Kwa hiyo alikosea tu hapo kutonitafuta. Yeah.
Hauoni kama ye kuutumia kwa sababu ana fan base kubwa, ana watu wengi kwenye mitandao mingine, ya kwamba unakukuza zaidi badala ya kuona kwamba anakuharibia?
Ah, hii ndio inanikuza. Sasa angenikuza zaidi sasa angenitafuta. Sasa kwa unanikuza na kwa unikuzi sasa Aziz shajua hii biashara. So kwamba kila mtu na kazi yake. Ujue comedy na muziki vinategemeana. Unaona? Kwa hiyo wenyewe watafuataga bwana, mimi nina ngoma yangu. Muziki uende kwa njia ya comedy. Unaona? Kwa hiyo angenitafuta ingekuwa wepesi sana, tungefanya kazi, mimi hata challenge ningefanya. Sasa yeye anakuwa anatoa tu moja kwa moja na kwa haipendezi na kwa hai make sense.
Nimeona kile ambacho pia alikuwa anakizungumza hata moja ya watu ambao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, Doto Magari, akawa analalamika Billnass pamoja na Lavalava kutumia msemo. Ile video uliona kwanza?
Video niliona.
Unahisi hii ni kasumba ya wasanii kutumia vitu vya wasanii wenzao wa tasnia nyingine kama hivi ya uchekeshaji na comedy, ama ni jambo ambalo ni la kawaida?
Isitoshe yani inategemea na mtu mwenyewe. Sio upande wangu mimi siuelewi, kwa sababu mimi nauzungumzia upande wangu, kwa sababu hii ni kazi, tunasema hii ni sanaa. Unaona? Mtu akitunga kitu chake. Kwamba si mimi nimeumiza kichwa kweli huo msemo paka kwenda. Na msemo yani ulianza tena mwaka huu, tena ulianza kama yani mimi sikuchoka kuupush. Unakuja kutrend juu, umeanza toka mwezi wa 3 huko. Unakuja kutrend mwezi wa 9, wewe ni energy ya katikati hiyo. Unaona? Una trend mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 11 wa 12 unaishia mwakani. Alafu from nowhere mtu anakuja kama anafanya kitu afu hakujulishi na kwa hai make sense. Yani hapo
Unahisi alitakiwa kulipa shilingi ngapi?
Kwenye kulipa mazungumzo tungeongea wenyewe. Tungeongea wenyewe, ila kwa sababu hajanitafuta na uongozi wake. Yani msemo unarudia mpaka waseme. Hapa sichekeshi, niko serious. Wengine wanaona kama unachekesha, sichekeshi. Jamani, hii kazi lazima heshimu kazi, wasanii lazima, naona kwamba mshajua kwamba muziki unaenda sambamba na comedy. Kwa hiyo lazima watuheshimu.
Sawa bwana, kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa sababu najua kuna watu wengi ambao wanavutiwa na hilo. Tunaona hata kwenye akaunti nyingi za mitandao ya kijamii watu siku hizi wanachukua video yako, wanaunganisha na video zao, halafu then stories zinaenda mjini. Ile nayo pia inabidi wakulipe, Kago.
Kwa wale sijajua na brand, ujue mambo kama unaangalia brand, unaona. Kwa misemo kama mimi msemo wangu umetumika sana, yani hata kwenye sumu ya panya mtaani unaikuta. Unaona matangazo ya watu. Sasa kuna vitu vingi sasa hawa wanapush. Sasa kuna msanii unajua kabisa hii brand Anatengeneza hela.
anatengeneza hela.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba huyu yupo sanaa na hii sanaa inabidi tukae chini tuongee tumalizane. Yaani hii ni elimu ambayo wabongo wetu hawajui. Unajua wanalalamika hamna hii kazi sanaa, na kwa sababu msemo ushausajili kisheria, lazima tufuate mkondo wake, kwa sababu ujue kabisa bwana tunafanya 1 2 3, bwana nataka tufanye kitu fulani, bwana tutokee kitu fulani, tumetumia msemo wako, twende hivi twende hivi. Kwa hiyo ndio sanaa inakuwa hivyo. Kwa hiyo wengi wanajua wanaongea hawajui sheria.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.